Online TV.
Manake ingekuwa mtu mwingine hapa, ubaya wenu nyinyi mawaziri, mkishapewaga uwaziri tayari mnafikiria kwamba mnajiona tayari mnaweza kuwa marais. Mnaacha kufanya kazi za uwaziri, mna tayari mnaanza kupiga plani mtakuwaje marais. Yaani tayari unajiona tayari unaweza kuwa na rais. Umesahau kwamba aliyokuteua kakuteua ufanye kazi zake, akupende, umtumikie yeye. Tunayetakiwa kumsifu zaidi wa kwanza ni rais, alafu wanakuja watu wengine. Lakini wengine huwa mnajisahau, mkipewa tu waziri tayari unapiga plani. Maanake pale mimi na mawaziri nawajua wameshamaliza mpaka kugawa vyeo, sasa hivi imebakia balozi wa nyumba kumi na bado hawajapata. Maana yake usicheze na mtu aliyoshika mpini. Aliyoshika mpini ni aliyokuteua ambaye ndio rais. Kwa hiyo watu wanatakiwa wafanye kazi za rais. Alafu watu wanasahau kwamba rais huyo huyo ndio mtu wa mwisho, ndio mwenyekiti wa chama, anaweza kumpitisha rais ajaye. Sasa utakuta mtu anaacha kazi hizo, hatumikii sisi wananchi, ana kazi ya kuhangaika tu. Jamani, watu wanasemaje hapa Gairo kuhusu mimi 2030? Lakini wewe tofauti, chapa kazi na uendelee na moyo huu. Wewe unafanya kazi inayotakiwa. Ndio maana hapa nilikupiga biti kidogo ili usije ukapinda pinda. Piga kazi yako, kwa sababu sio Gairo tu, tunakuona Tanzania nzima unafanya kazi inayokuhusu. Yaani hata mama mwenyewe akiangalia ile alivyosema kwamba ukinizingua nitakuzingua, sasa hivi sidhani kama atakuzingua, kwa sababu anaona kazi. Ila mama mwenyewe naye ni mpole sana, lakini kwa kuzingua hana kesho. Ukizingua anazingua. Kwa sababu nakumbuka tulikaa pale ofisini kwako wote baada ule mradi kuonekana una bilioni 48. Sasa na mimi nikajifanya engineer, nikasema hii haiwezekani. Hapa lazima tukae, huu mradi hauwezekani ukawa na bilioni 48. Huu mradi hapana. Mimi pamoja na kuwa ni mfanyabiashara lakini ni engineer, nimejenga jenga kidogo. Bahati nzuri tusikilize. Tulikaa tukaushusha tukenda mpaka umefika bilioni 21. Ulitupa katibu mkuu wa wizara tuje naye hapa. Nilimtembeza vijiji kimoja hadi kingine ambao unataka kupita huu mradi na kumuonyesha lile bomba. Nyinyi mlikuwa wageni, mlikuwa nataka lipite hapa, lipite hapa, lipite hapa, ndio maana likaja likapunguza gharama za maji. Tulianzia Muheza Ititu, tukaja Kisitwi, tukaja Rubeho, tukaja Chiwe, no, nini panaitwa Kwipipa, tukaja Msingisi, Luhaji, Gairo, tukaja Magoweko, tumeenda Ukwamani, tulienda Mkalama, tulienda Meshugi, tulienda pale Chigera, tulienda Ibuti, tulienda Madoa, Kibedia, Chakwale, mpaka baadaye tukaenda kule Kishia Sanganjero ambao mradi huu ndio unakwenda. Kwa hiyo tuwashukuru sana na tukushukuru wewe, bila wewe tusingeweza kuwaelimisha wataalamu na kuona kumbe zipo njia zinaweza zikapunguza gharama. Kwa hiyo ule wenyeji wetu mwasaidia na nyie kupunguza gharama za uletaji wa maji.
Na niwasihi sana watendaji wetu, kama mngekuwa mnafanya kazi vibaya, angenieleza wewe unafanya kazi vibaya. Msijisahau. Wosia wangu ninaotaka kuwaambia, katika kila kazi kuna faida. Maneno matupu huleta hasara. Fanye kazi. Lakini lingine ambalo nataka niwasisitize watendaji wetu, jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama tu. Kama hujakwama leo utakwama kesho. Kama haujakwama kesho basi utakwama kesho kutwa, lakini wewe kukwama utakwama tu. Niwaombe sana mwashirikishe viongozi wa chama, mwashirikishe viongozi wa serikali, lakini mwashirikishe wananchi. Wao ndio wanaopata hii huduma, washirikisheni. Leo tuna changamoto fulani, lakini baada ya muda fulani tutakuwa tumeitatua, na muda huo kweli ukifika, basi muende mkaitatue na waone matokeo. Wakati mwingine naweza mkataka kufanya kazi, mwananchi mzee ama kiongozi anawashauri hapa, jamani, kwa eneo hili hampati maji bwana, tuache sisi ndio mainjinia, miaka 5 chuo kikuu, Na kweli huyapati maji, hela mnakuwa mmepoteza bure. Pamoja na uinjinia wako, ongeza masikio ya kusikia wahusika wazee, mtafanikiwa. Lakini kubwa leo mimi najiona mwenye furaha sana katika siku ambazo nimefurahi, ukiachana na siku nilioa, leo nimefurahi sana kwa hapa Gairo. Sio kazi rahisi ndugu zangu, bilioni 21, bilioni 21 Mheshimiwa mbunge wenu ambazo ameziomba. Tunajua nchi yetu ina maeneo mengi yenye uhitaji, lakini bilioni 21 zinaletwa hapa Gairo. Hapana chezea, piga makofi mengi sana kwa mheshimiwa mbunge.
KM Online TV.